Ndugu yangu mtazamaji na rafiki yangu unayenifuatilia kwa njia ya network ya Facebook, ninakusalimia katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Kwa majina yangu ninaitwa Mchungaji Lazaro Samwel, ninatumika chini ya mchungaji na mwalimu Dr. Peter Mitimingi. Kafanyika baraka sana katika taifa la Tanzania na hata nje ya Tanzania, kule Marekani, Uingereza, na maeneo mbalimbali, bara la Afrika, South Africa, kwenda kule Kenya, East Africa, mpaka kule Uganda. Ni mtumishi wa Mungu ambaye kiukweli unapomfuatilia katika YouTube utaona majina yake anatumia Peter Mitimingi. Na pia ukiingia katika ukurasa, tuna ukurasa ambao umeandikwa Peter Mitimingi. Huu ni ukurasa uko ndani ya Facebook, lakini pia kuna page ambayo inakuwa kila muda habari za huduma ya WCC. Kila kinachoendelea utakiona akiwa amekiposti katika hiyo page yake. Leo nimekuja kwako live nikiwa hapa makao makuu Mbezi Beach Africana, jirani na kituo ambacho kinaitwa Rafia. Ukifika maeneo ya hapo Rafia, ukiulizia tu ya kwamba kanisa la WCC kwa mchungaji na Dr. Peter Mitimingi au mwalimu Dr. Peter Mitimingi, utaona watu wengi sana wakiwa wanapanda kuja huko kanisani, na hata wale wanaotumia vyombo vya usafirishaji, maanake waendesha madaladala au wanaoendesha mabajaji, wanaoendesha mapikipiki, watakuelekeza ya kwamba kanisa lilipo ni jirani na hicho kituo cha Rafia. Nataka nikualike katika ibada yetu ya siku ya leo. Leo siku ya Jumanne tuna Bible study. Hii ni ibada ya kipekee sana. Fikiria katika kanisa ambalo lina zaidi ya watu 1500, ukihudhuria katika ibada ya Jumanne, maana yake na wewe unashiriki katika kuuliza maswali yanayotokana na Biblia. Kuna maswali ambayo inawezekana umeshakutana nayo ndani ya Biblia, umekosa majibu, na kuna maswali mengine ambayo unawezekana umekutana nayo watu wakiwa wanafundisha kimakosa au tofauti. Kwa siku ya leo Jumanne katika Bible study unapata muda wa kuuliza swali au maswali ulionayo. Kwa nini? Kwa sababu kiongozi wetu yeye ni mwalimu, na kwa sababu ana huduma ya kielimu na pia ni mchungaji, anataka watu wajifunze. Ndio maana inaitwa kifupi cha WCC, maana yake kirefu chake ni Warehouse Christian Center au ghala la chakula cha uzima. Kwa hiyo yeye anaamini kabisa kwamba katika kufundishwa lazima yawepo maswali, na maswali unayauliza lini? Sio siku ya Jumapili, ni siku ya Jumanne ambayo ni leo. Manake muda mfupi kuanzia muda huu ninavyozungumza na wewe, tunakwenda kuanza kipindi cha maombi ya dakika 30 kwa ajili ya kufanya utakaso, kumuita Mungu ili awe pamoja nasi katika ibada ambayo inaanza saa 10 kamili. Yaani hivi ninavyozungumza na wewe bado hujachelewa. Kwa wewe ambaye labda unatokea nje ya maeneo haya ya Mbezi Beach, Unaweza ukaenda pale mawasiliano ukapanda, kuna magari ambayo yanaelekea Tegeta au kuna magari ambayo yanaelekea kule Kunduchi. Ukipanda hayo magari unawaambia mnishushe kituo cha Rafia, au labda uko Bagamoyo au uko mbele ya Tegeta. Ukipanda gari lolote ambalo linaelekea Kariakoo, linaelekea Kawe, unawaambia mnishushe Rafia. Usimisi katika ibada ya leo. Mungu ameandaa kitu kizuri sana siku ya leo. Wewe mshirika wa WCC, wewe ni shahidi. Unaelewa kabisa kila ambacho kinaachiliwa katika madhabahu ya WCC, kwa sababu hii madhabahu Mungu ameiinua kimataifa. Madhabahu ya WCC inahudumia watu walioko ndani ya Tanzania na nje ya Tanzania. Kuna watu wanatufuatilia kutokea kule Uingereza, kuna watu wanatufuatilia kutoka Marekani, kule South Africa, wengine Brazil, wengine India, kwa sababu mtumishi wa Mungu tuliye naye, mchungaji na mwalimu Dr. Peter Mitimingi, tukiwa pamoja na mama yetu mchungaji Subira Peter Mitimingi, ni watu ambao Mungu amewapa kibali cha tofauti sana. Huduma Mungu aliyoiweka ndani yao ni huduma ya tofauti. Kwanza ukifika mahali hapa WCC, hakika utauona upendo wa Kristo ulio ndani ya mioyo yetu. Tunasema kauli mbiu ya kwamba WCC, upendo ndiyo pumzi yetu. Kwa sababu Biblia inasema ya kwamba Mungu aliupenda ulimwengu. Lakini upendo anaozungumzia yeye ni ule upendo wa agape ambao hauna mipaka. Maana yake haubagui ya kwamba hujaokoka au umeokoka, we ni zehebu gani. Maana yake ni upendo wa agape ambao tunasema hiyo ni tabia ya Mungu. Ukija WCC na kuhakikishia ya kwamba huo upendo utakutana nao. Leo tuna ibada ya mafundisho. Hivi ninavyozungumza na wewe tayari watu wako kule ndani wanaendelea na maombi. Kwa sababu kitu kingine tunachomshukuru Mungu kwa wakati huu ambao dunia imekuwa na wasiwasi, watu wanaishi kwa hofu, watu wana mashaka. Hata ukisikiliza vyombo vya habari kama unasikia South Africa kuanzia tarehe 26 wanatakiwa waanze kukaa ndani zaidi ya siku 21 bila kwenda kanisani, bila kwenda kufanya biashara yoyote. Lakini Tanzania, Mungu ametupatia kiongozi ambaye anaelewa ya kwamba majawabu magumu ambayo yameshindikana kwa wanadamu yanaweza yakajibiwa kupitia maombi yanayotokea ndani ya kanisa. Kwa hiyo hichi kibali na hii nafasi, hii neema usiipoteze. Usikae nyumbani, usikae nyumbani. Panda gari lako uje. Chukua chombo cha usafiri hata kama ni pikipiki au bajaji, waambie wakulete Mbezi Beach Africana, kituo cha Rafia, hapa kwenye kanisa la WCC. Hata ukiulizia tu mtoto, ukamuulizia mtu yoyote ya kwamba kanisa ambapo yupo Dr. Peter Mitimingi, kila mtu atakuonyesha. Muda sio mrefu, maana yake tunaenda kuanza ibada. Ninakukaribisha sana katika ibada ya siku ya leo. Lakini pia kwa sababu sisi tunakupenda wewe Mtanzania na wewe ambaye sio Mtanzania, ndio maana tunatumia gharama zote kuja kwako. Tunatumia gharama kupitia redio wapo kwa ajili ya kuleta injili na kuleta matangazo, lakini pia tuna vyombo vingi sana. Tunatumia YouTube. Ukifungua Peter Mitimingi utakutana kule na jumbe. Ukija Facebook, ukifungua Peter Mitimingi utakutana na video, utakutana na matangazo. Oh my Jesus. Hii yote ni kwa ajili ya faida yako. Unaona, hata mimi muda huu ninarusha live hapa, natumia bando na natumia muda na natumia sauti, lakini kwa sababu ya kukuletea manufaa ya kuja kupata faida ya kusikiliza mafundisho ya neno la Mungu ndani ya kanisa letu la WCC ambalo liko hapa Mbezi. Mbezi. Karibu ndugu yangu, siku ya leo, siku ya Jumanne ni Bible study. Lakini pia nataka kukualika katika ibada yetu ya Ijumaa. Kwa nini niseme ibada ya Ijumaa? Ibada ya Ijumaa ni ibada ya maombi. Watu wengi wanapenda kuombewa lakini hawapendi kuomba. Unajua, unapoomba wewe mwenyewe utaeleza mambo ya siri ambayo hujawahi kumshirikisha mtu yoyote. Kwa hiyo ibada ya Ijumaa utasikiliza mafundisho, lakini baada ya mafundisho tunakuwa na zaidi ya saa moja ya kuuendea uso wa Mungu wewe binafsi, ukijimimina pale mbele za Mungu na kumweleza Mungu shida zako zote. Hata yale mambo yako ya siri ambayo hautaki mwanadamu mwingine ayasikie, maanake utamueleza Mungu na hakuna mtu yoyote ambaye ataweza kusikia kile ambacho unazungumza na Mungu. Ni hapa WCC. Hapa ndipo makao makuu kwa mchungaji na mwalimu Dr. Peter Mitimingi. Ni Mbezi Beach Africana, ukishuka kituo cha Rafia, kama unatokea nje ya Mbezi Beach hapa nje, ukipanda magari ya kuja Tegeta ya kwenda Kunduchi, unawaambia mnishushe Rafia. Sasa ibada ya Ijumaa, baada ya kujimimina mbele za Mungu, kumweleza Mungu mahitaji yetu, lakini tunakuwa na muda wa mtumishi wa Mungu pamoja na watumishi tunaofanya kazi pamoja naye. Wachungaji wako hapa zaidi ya wachungaji 8 ambao ni wasaidizi, ni watumishi wa Mungu ambao baba yetu Dr. Peter Mitimingi ametuwekea mikono na tumethibitishwa na mkono wa Bwana uko juu yetu. Tutaomba kwa ajili yako. Mchungaji Subira Peter Mitimingi, mke wa baba yetu, atakuombea. Baba yetu atakuombea. Kwa hiyo naomba usikose katika hizi ibada. Ibada ya leo Jumanne na kila Jumanne saa 10 kamili, na ibada ya Ijumaa saa 10 kamili. Saa 10 kamili Ijumaa. Na hiyo siku ya Ijumaa nataka nikueleze ndugu mtazamaji na rafiki yangu ambao unanifuatilia Facebook, ni kwamba hata wewe unanifuatilia, kuna magrupu, kuna grupu la Tuliookoka niko kule, kuna grupu la wapendwa Moses Kulola, kuna grupu la Tenzi za Rohoni, kuna grupu la Injili, kuna grupu la Imani, kote kule nipo. Kuna grupu la wanaoiombea Israeli, kule wote mnanisikia. Nataka niwakaribishe katika ibada zetu. Ijumaa tutakuwa na tukio kubwa sana, na tukio lenyewe ni mkesha. Mkesha ambao utaanza saa 3:30, saa 3:30. Utakuwa ni mkesha wa kipekee. Njoo ukeshe pamoja nasi. Kutakuwa na waimbaji mbalimbali. Mungu ametujalia hapa WCC tuna vikundi vingi vya waimbaji ambao wanaimba katika roho na kweli. Hata wewe mwenyewe ukija utabarikiwa na utaona ya kwamba sijapoteza nauli yangu, sijapoteza muda wangu, kwa sababu utaondoka ukiwa na bubujiko la ndani. Wako waimbaji mbalimbali mahali hapa. Mambo yanayofanyika hapa ni mengi, sina muda wa kuyataja yote. Hapa kuna ushauri unafanyika kila Jumatatu mpaka Jumamosi wa mtu. Kuna mambo mengine siyo ya kuombewa, kuna mambo mengine sio ya kufukuza mapepo, kuna mambo mengine ni ya ushauri. Ndio maana baba yetu amejikita katika maeneo yote makuu mawili. Amejikita kwenye mambo ya kiroho na pia amejikita katika masuala mazima ya kukupa ushauri. Sio ule ushauri wa kukisia au kuhisihisi. Amesoma. Na watendakazi wote ambao wako kwenye eneo la ushauri na wao wameingia kwenye hayo madarasa ambao ni namna gani unaweza kumshauri mtu ambaye amejikuta ametokomea kwenye madawa ya kulevya, mtu ambaye yani ye kila mwanamke anayemuona ni wa kwake, kila mwanaume ambaye anamuona ni mme wake. Kuna watu wengine kuna tabia zimewaathiri, kuna vijana wengine wanajichua, kuna wengine wanakula madawa ya kulevya, na kuna vitu vingi hata katika masuala ya kiuchumi na biashara pia.
Ninakukaribisha makao makuu WCC Mbezi Beach hapa Dar es Salaam, Tanzania, kwa mchungaji kiongozi ambaye ni baba yetu mchungaji na mwalimu Dr. Peter Mitimingi. Ibada ya Ijumaa hiyo tutakuwa na huo mkesha na waimbaji, na baada ya masaa kadhaa tunakuwa na mapumziko. Lazima upate kidogo, kama ni chai au upate kofi kidogo kwa ajili ya kuchangamsha mwili, kwa sababu tunapokuwa mbele za Mungu hatuko kwenye mateso, hatuko kwenye mateso, tuna enjoy mbele za uwepo wa Bwana. Kwa tunafanya kulingana na neema ambayo Mungu ameiachia juu ya huduma ya WCC. Lengo langu ndugu yangu ni kukukaribisha katika ibada yetu ya Bible Study leo saa 10. Kila Jumanne saa 10 ni Bible Study. Kila Ijumaa saa 10 kamili ni siku ambayo ni neno la Mungu, mafundisho, ombi ya mtu binafsi, unaomba mbele za Mungu na maombezi. Ndugu yangu, unapangaje kukosa wakati huu ambapo watu yani wanaishi kwa hofu, wanaishi kwa mashaka? Ni wakati na wewe wa kuwa mbele za Mungu, kumsikiliza Mungu ana neno lipi juu ya maisha yako. Lakini ndugu yangu, kabla sijakuaga, nataka nikuambie pia siku ya Jumapili tuna ibada kuu mbili. Ibada ya kwanza inaanza saa 1 kamili asubuhi. Saa 1 kamili asubuhi ibada ya kwanza inaanza hapa WCC, Warehouse Christian Center au gala la chakula Mbezi Beach Africana. Ukishuka hapa kituo cha Rafia, ukiuliza kwa Dr. Peter Mitimingi, watu watakuonyesha na wanaweza wakakuleta. Ila nikwambie, ibada ya Jumapili kuna idara maalum hapa WCC ambayo ina zaidi ya watu 200 ambao kazi yao ni kuomba Mungu ili aweze kuonekana katika ibada zetu, aonekane wakati wa neno, aonekane wakati wa kuwahudumia watu. Hiyo ni kazi ya idara, ni wana maombi, kazi yao ni kuomba. Kwa hiyo saa 12 kamili kila Jumapili tunakuwa na maombi ndani ya jengo hilo ambalo naliona nyuma yangu. Hilo jengo hilo tunakuwa na ibada ya maombi ya nguvu kuanzia saa 12 saa 1, na ikifika saa 12 na dakika 45 kabla ya saa 1 kamili tunakuwa na maombi ya kanisa zima, yani wamekuja wageni. Kwa hiyo tunakuwa na maombi mpaka saa 1 na dakika 15, ndipo sasa sifa na kuabudu na mambo mengine kwenda mpaka kwenye neno na mambo ya kukaribisha wageni na mambo ya shuhuda yanaendelea. Lakini mpaka saa 4 kamili tunamaliza ibada ya kwanza na tunaanza ibada ya pili saa 4:30 mpaka saa 7 kamili tunakuwa tumehitimisha ibada ya Jumapili. Maombi yanafanyika bure, hautoi hata mia. Utawekewa mikono, ushauri wa kukutana na baba yetu au kukutana na wachungaji ambao tunatumika pamoja naye, vyote vinatolewa bure. Nataka niseme sasa ya kwamba nataka nirudi ndani kwa sababu ya kwenda kuendelea na maombi. Lakini pia WCC tuna kanisa la watoto, watoto wadogo kuanzia umri wa miaka 17 kushuka chini. Wote wana kanisa lao kama unavyoona pale mkono wangu unapokuonyesha pale mkono wa kulia kwenye gorofa pale chini kuna kanisa la watoto. Ni ajabu sana, utashangaa. Watoto wakija mahali hapa wanaandaliwa chakula chao. Kuna watoto ambao wanafundishwa vizuri kabisa na walimu ambao wamefundishwa namna ya kuwafundisha watoto. Watoto kuanzia mwaka mmoja, miaka miwili wana darasa lao. Kuanzia miaka 15, 13 wana darasa lao, na wanakuwa na viongozi mle ndani kama lilivyo kanisa la watu wazima. Lakini neno ambalo linafundishwa huku kwenye jengo hili kubwa refu ambalo naliona, hilo hilo neno linamegwa kwa watoto, linapelekwa kulingana na level yao ufahamu, na lile linalofundishwa na wao ndio wanalofundishwa. Utashangaa, utashangaa.
Kwa hiyo watoto pia wanapata chakula asubuhi, wanakuwa na ibada ya kwanza Jumapili na wanakuwa na ibada ya pili kama ilivyo ibada ya watu wazima. Wanatoa zaka watoto, wanatoa fungu la 10 na wanatoa sadaka. Wanafundishwa mambo yote yanayohusiana na Biblia. Kwa hiyo ndugu yangu, kama utahitaji maelekezo zaidi na kama utahitaji una swali la aina yoyote, unaweza ukaenda moja kwa moja na kupa namba ya baba ya mchungaji na mwalimu Dr. Peter Mitimingi. Namba yake ni 07 13 18 39 39. Narudia, kiongozi Dr. Peter Mitimingi iko hewani masaa 24, ni 07 13 18 39 39. Kwa swali lolote, kwa maelekezo, tumia hiyo namba na utapata maelekezo yaliyo mazuri. Sasa kabla sijakuaga ndugu yangu, ninakushukuru mtumishi wa Mungu ulioungana pamoja nami, kijana Samueli, nimekuona pale. Nimekuona Mrs. Mpoki, Mungu akubariki sana. Bright Boke, Mungu akubariki sana na wapenda. Na kuona Bernard Ulembo na Simon, Mungu akubariki sana. Kwa hiyo nataka nimshukuru Mungu kwa ajili yako kabla sijakuacha. Baba, katika jina la Yesu, ninambariki mtazamaji wangu huyu ambaye amenifuatilia siku ya leo. Naomba ukampe neema Bwana ya kuhudhuria katika ibada zetu na kufuatilia vipindi vyetu vya redio, vya televisheni, vya kupitia YouTube na kupitia Facebook. Baba, ninambariki katika jina la Yesu Kristo. Neema yako naiachilia juu yake, na ibada zote nilizozitangaza mbele yao, asiwepo hata mmoja atakayekosa. Na kubariki katika jina la Yesu Kristo nimeomba, amen. Kwa heri ndugu yangu, kwa heri, kwa heri, kwa heri.